Takia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mola ambaye kwamba ametupa taufik tukawa ni wenye kufika pahala kama hapa kwa wakati kama huu. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kutayamam, kwa sababu yajulikanwa makhatibu wenye kusimama katika pahala kama hapa ni kina nani, lakini kwa sababu ya dharura zilizotokea hawakuweza kufika pahala kama hapa, basi nikawekwa mimi nishikilie ile makamu yao. Kwa hivyo mimi si maji, ni mchanga. Kwa hivyo kama kutakuwa na taksirat, basi inshallah mtanisame, kwa sababu haya si majali yangu, yana wenyewe. Lakini inshallah kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa nadhara zenu na kwa dua zenu, inshallah tutazungumza yale tutakayowafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo khutba yetu tutazungumzia au tutagusia kuhusu arrizq wa anwa'ihi. Tutazungumzia riziki ni nini na sampuli zake. Tunaposema riziki, baadhi ya watu ama umumu nnas hufikiria kuwa riziki ni chakula. Taban, chakula ni riziki, lakini sio chakula peke yake. Au weza fikiria riziki ni kinywaji. Tamam, kinywaji ni riziki, lakini sio kinywaji peke yake, wala sio kuwa na gari nzuri peke yake ndio riziki, wala kuwa na nyumba nzuri ndio riziki peke yake. Lirizqi anwa, riziki ziko sampuli nyingi sana. Miongoni mwa sampuli za riziki, wanazuoni wameeleza wakasema, chakula ni riziki, kinywaji ni riziki, afya siha ni riziki, kuwa na umri mrefu wenye twaa ni riziki, kuwa na mke mwema ni riziki, kuwa na watoto wema ni riziki, kuwa na tabia nzuri, husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri ni riziki vile vile, kuwa na subra ni riziki. Kwa hivyo riziki ziko sampuli nyingi na zinginezo. Na wanazuoni wa lugha wasema arrizqu huwa kullu ma wahabahu Allahu lilinsan, riziki ni kila kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu ni riziki. Kullu ma wahabahu Allahu lilinsan. Kwa hivyo ni mengi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia huyu mwanadamu. Na katika katiba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, riziki hizi hampi mtu mmoja zote. La, la, la. Mwenyezi Mungu hajapanga namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa riziki na akakukosesha riziki nyingine. Hawezi akakupa wewe mtu mmoja riziki zote. La. Mola Subhanahu wa Ta'ala Akikupa afya, akikupa riziki ya siha na afya, uko salama kabisa, weza toka kuanzia asubuhi mpaka jioni uko mbio tu wewe, wala usitumie hata Panadol. Mashallah, Mungu amekupa neema na riziki ya afya. Kwa hivyo Mungu akikupa riziki ya afya atakukosesha riziki ya pesa, utakuwa huna pesa wewe, mwani kweli kweli. Na Mungu akikupa riziki ya pesa, basi atakukosesha riziki ya afya. Wewe angalia asilimia kubwa ya matajiri, kaangalie chakula wanachokula wao, utasikitika. Yeye yuko 2023 lakini chakula anachokula cha watu wa miaka 100 iliyopita. Chai haina sukari, sijui mboga hazijakarangwa zachemshwa, haya mikate hivyo, vile vyakula vya maswahaba na tabiina ndio wala yeye, na anazo pesa. Hii ni kwamba Mungu hakupi yote. Na chunguza vitu vitatu, chunguza vitu vitatu. Wale watu ambao Mungu amewakundulia, amewapa nafasi, amewapa riziki ya mali na pesa, kuna vitu vitatu Mungu anawakosesha. Ima atakosa yote, ama atakuwa na baadhi na baadhi atakuwa nao. Kitu cha kwanza, afya. Mara nyingi afya zao Mungu huwaonja, akawapa afya zao zikawa ni dhaifu. Asubuhi amezidawa, saa 4 amezidawa, dhuhuri, usiku akienda kulala, yani dawa tu. Akisafiri ambeba kibegi, utafikiri kuna senti ndani, kumbe ni madawa. Kuna madawa, dawa za presha, za sukari, za chumvi, za majani, zote ziko hapo ndani. Ama kama hana hilo, Mungu humkosesha itmiinan, raha katika nafsi. Huwa ana dhiki sana, huwa anasikia dhiki muda wake wote, hana raha moyoni. Ama jambo la tatu, hukoseshwa usingizi, hapati usingizi usiku mzima, atageuka huku akirudi huku, akiteseka, hapati usingizi. Lakini mwangalie yule maskini, akishakupiga sima yake na kipande chake cha papa, hata ana habari, hata chini ya mti yalala, hata barazani yalala. Lakini yule tajiri, hasatan ikiwa hana imani, ndo kabisa madepression ndo yanamwandama wakati huo, anakosa usingizi. Ndo yule mmoja katika mawalii wakubwa alikuwa akiitwa Ibrahim bin Adham. Huyu bwana alikuwa ni mfalme, na Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme mkubwa sana. Siku moja huyu bwana alipokuwa yuko chumbani yatafuta usingizi, usingizi hauji, huku kuna mwenye kumpepea, upande huu kuna mwenye kumtolea mashairi ili apate nini? Apate usingizi. Lakini wapi, usingizi hauji. Bwana kama huyu akatoka pale chumbani akapanda juu ya sakafu yake angalau apunge upepo. Huyu bwana alipopanda pale juu Akitazama chini yamuona maskini mmoja chini ya mti amelala usingizi, usingizi mnono, raha kabisa, na pilo yake amechukua tita la kuni ndio ameweka kuwa ni pilo yake. Sheikh Ibrahim ibn Adham akashangaa sana, mimi niko kwenye kasri, natolewa mashairi, napumbazwa, napepewa, lakini sipate usingizi. Lakini huyu yuko chini ya mti na amelala. Basi pale pale akaacha ule ufalme wake, akawacha kila cha thamani, akarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akashikamana na ibada, akashikamana na adhkar, akashikamana na swala ya Mtume, akajikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa ile dhauq ya kuwa karibu naye. Katika mashairi yake asema, hajartu al-khalqa turran fi hawaka wa amtaitu al-iyala likay araka walau qatta'tani fil hubbi 'irban ma hanna al-fuadu illa siwaka. Hali ni kama hii. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akikupa riziki, basi ujue atakukosesha riziki. Na usimuone mtu fulani yuko namna hii, yuanawirika, yuko hivi, basi wewe ukatamani uwe kama yeye, kwa sababu kuna mengi ambayo anayo ambayo wallahi wewe huwezi kustahimili hata jambo moja. Kwa hivyo wewe ridhika na utosheke na ile hali yako, usiwe na tabia ya kutamani tamani riziki za watu, kwa sababu kila aliyekuwa na riziki ana kitu fulani ambayo Mungu amemkosesha. Na mwanachuoni mmoja Ibn Manzur asema, arrizqu huwa kullu ma yuntafa'u bihi madiyan kana au ma'nawiyan. Riziki ni chochote ambacho hunufaikwa kwayo, madiyan kana au maanawiya, iwe ni yenye kuonekanwa au ambayo haionekani. Kwa hivyo riziki ziko sampuli mbili. Kuna riziki ambayo inaonekanwa kwa macho, na kuna riziki nyingine ni ya batin, riziki ya ndani. Na hii riziki ya ndani ndiyo riziki muhimu zaidi kuliko riziki zote. Riziki ya dhahir ni gani? Yenye kuonekanwa ni gani? Huwa mithlu at-ta'am washarab walathathi dunyawiya, nayo ni mfano wa chakula na kinywaji na mapambo yote ya kidunia unayojua wewe. Hizi ni riziki ambazo za kidhahir zinaitwa madiyan. Alafu kuna riziki ambazo kwamba ni maanawiyan, riziki za ndani. Mfano wake mithlu al-imanu billah wa taqwa Allah fi sirri wal alan. Riziki ya ndani ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kukuruzuku imani, ukawa wewe imani yako ni thabit, imani yako barabara, wewe ujue umepewa riziki ambayo ni muhimu, ni bora kuliko riziki zote. Riziki ya pili ni takwa Allah, kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fi sirri wal alan, katika siri na katika dhahiri. Hii ni katika aina ya riziki ya batin, riziki ya ndani.
Maal asaf, masikitiko, sisi twaomba riziki za dhahir, ambapo kuna riziki hizi za batin ambazo ni muhimu zaidi, wala hatumuombi Mola Subhanahu wa Ta'ala. I'lamu ya ibadallah, jueni enyi waja Mwenyezi Mungu, anna Allah Ta'ala qad qasama ar-rizqa li jami'i ibadihi fil ardh. Mola Subhanahu wa Ta'ala amegawanya riziki kwa waja wake wote katika ardhi. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hakuna kiumbe yoyote katika hini ardhi illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake iko kwa nani? Iko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua matulivu yake na mapito yake na hali zake zote. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua. Kullun fi kitabin mubin, yote haya yako katika Lauhu Mahfudh. Mwenyezi Mungu ashayaandika na ashayapitisha. Baadhi almufassirina wanasema wa ya'lamu mustaqarraha, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua pakutulia kwake, yani hayatuha. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua uhai wake wote katika hii dunia. Ndo maana ya wayalamu mustaqarraha wa mustaudaha, na pale atakapokufa na pale atakapozikwa, yote Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua. Ndo maana ya wa mustaudaha. Wengine wakasema, na zote ni sahih, wa ya'lamu mustaqarraha fil janna am fin nar. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua matulio yake ama pakutulia kwake peponi au motoni, yote Mola anajua. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na pale atakapozikwa. Yote haya Mola Subhanahu wa Ta'ala anayajua na ashayapitisha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiwe na wasiwasi, usiwe na depression, usiwe na hofu. Haswatan sisi Waislamu hatufai kuwa na wasiwasi aina yoyote, kwa sababu sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa iman na akatupa Qur'an na akatupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao maisha yetu yote Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea pahala pa kuyatazamia. Wewe chochote kitakachokukupata katika maisha yako ujue kuna Qur'ani ishaeleza ama Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaeleza. Hakuna kipya ambacho kitatokea katika maisha yako, iwe hali yoyote ile itakayotokea, basi ujue wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ashakuwekea Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Muislamu hafai kuwa na wasiwasi, maisha yamepanda, mafuta yamepanda. Usiwe na wasiwasi. Wasiwasi wako wewe ambao kwamba unatakana uwe nao ni uangalie, je, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na wewe? Hilo ndo jambo atakalofikirie, si maisha. Je, umetekeleza ibada? Hamu yako iwe hilo. Je, umewacha makatazo uliokatazwa na Mola? Fikra yako iwe hapo. Je, unafuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndio vitu ambavyo kwamba unatakiwa wewe Muislamu uwe utavitafakari, na si kutafakari nitakula nini, nitaishi vipi, watoto watasoma vipi. Hiyo si kazi yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Hadithul Quds, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka liibadati fala tal'ab, nimekuumba kwa ajili ya kuniabudu, usifanye mchezo. Watakallaftu birizqika fala tat'ab, na nimechukua responsibility ya riziki yako, fala tat'ab, usitaabike. Unataabika nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala amechukua jukumu la maisha yako shekhe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiwe na wasiwasi, maisha yako yote yamedhaminiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo utakuta mtu amepanda gari mathalan, amepanda basi, amekaa very comfortable, hana wasiwasi na hajui yule dereva anayepeleka ni nani, ni mlevi, je, ni dereva barabara ama ni vipi? Wewe umepanda basi, umetulia, hata una wasiwasi. Au umepanda ndege, umetulia, haumjui pilot ni nani, yuko vipi, lakini umetulia, hauna wasiwasi. Wewe unajua inshallah utafika. Lakini leo maisha yako wewe mwanadamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amechukua responsibility ya kuyaangalia na kukusimamia maisha yako yote, na bado na wasiwasi. Kwa nini? Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula amechukua jukumu la kukuangalia, wasiwasi wako wa nini? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiwe na wasiwasi aina yoyote. Ayuha almuslim, la tabitanna illa khali albal, usipitiwe na usiku ila isipokuwa wewe moyo wako umetulia, hamu yako iwe ni katika kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia hotuba yangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Hadithul Quds, ya bna Adam, ewe mwanadamu, la tatlub minni rizqa ghad, usitake nikupatie riziki yako ya kesho. Leo kuna watu ye ana plan next week ama next month atakula nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia la tatlub minni rizqa ghad, usiniombe riziki yako ya kesho. Kaanni lam atlub minka amala ghad, kama vile mimi sikukuomba amali yako ya kesho. Mola hajakudai ama hajakuomba uswali ya dhuhuri ya kesho, la. Mola hajakudai ama hajakuomba uswali asri ya kesho, la, kwa sababu bado. Kwa hivyo kama vile yeye hajakuomba ibada ya kesho, na wewe usimuombe riziki ya kesho. Mwachie yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, atafanya kazi yake. Inshallah. Kwa haya machache, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.